Nzila Nyingi kwa Kireno linaitwa Nzila Nyingi. Pili, Nzila Nyingi hanho mwanho ya bantu.
Kuanzia leo, huyu jina la kimila anaitwa Masanja. Masanja huyu ndio mtawala wa Nyamagana kuanzia leo. Tumempa silaha za kusimamia Nyamagana, akawe kiongozi aliye bora. Tunaomba awe mwelevu, msikivu, asibweteke, atawale katika utawala ulio mzuri. Tumemvalisha nguo nyeusi, ni nguo ya utawala, ni nguo ya neema. Kikwetu ni nguo ya mvua. Jimbo hili liwe na neema, liwe na mafanikio makubwa. Tumemvalisha nguo nyeupe, ni nguo ya amani, akaipigania amani ya nchi hii, asilisaliti taifa la Tanzania. Awe mcha Mungu, aijue mila. Tumempa silaha hii ya kupambana na wale watakaoweza kumfanyia uovu, waaibike wao wenyewe.
Kwa unyenyekevu mkubwa sana tujitokeze tarehe 29 kumpa kura za ndio mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio kipindi chake cha kwanza tunaenda kumpigia kura. Tunajua mara ya kwanza aliingia katika awamu hiyo kwa kupitia kuwa serikali ndivyo ilivyoamua, lakini sasa hivi mama zangu, twendeni tukamheshimishe. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wa Lwanhima, namuombea kura za dhati kaka yangu John Nzilanyingi akawe mtumishi wa Lwanhima, kwa sababu mahitaji ya Lwanhima anayafahamu na ni kijana mdogo, mnaweza kumtuma na akatumika. Na pia napenda kumwombea kura za ndio ndugu yangu Chanila ambaye ni kijana wenu, mnaishi naye, bado ana nguvu za kutosha za kuweza kuwahudumia wana Lwanhima. Lwanhima oye!
Kikubwa kabisa ni muombee kula ndugu yangu mdogo wangu John Francisco Nzilanyingi. Ninamfahamu vizuri ndugu zangu, na kata ya Lwanhima kilio chenu kilikuwa kupata viongozi vijana, nanyi Mwenyezi Mungu amewaletea diwani kijana, mbunge kijana, wenye hali ya kufanya kazi, wenye nguvu ya kufanya kazi, wenye uwezo wa kukimbia kwa kasi zaidi ndugu zangu. Lakini baada ya kuzungumza hayo ndugu zangu, nimuombee mgombea wetu katika nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan, mtuchague siku ya tarehe 29 ili tuweze kuwatumikia.
Bado zipo kero ambazo bado zinawakabili na kuwatesa sana watu wa Lwanhima. Na moja ya kero hizo watu wa Lwanhima, naomba nianze na sekta ya miundombinu ya barabara. Ninafahamu tunayo barabara kubwa hii ambayo imejengwa yenye urefu wa zaidi ya kilomita 14 kutoka pale Buhongwa mpaka Igoma. Kipindi cha nyuma haikuwepo. Lazima tukubaliane, pamoja na kazi nzuri hii, tunatamani kuifungua Lwanhima kwa barabara za mitaa, barabara ambazo zipitike mchana na usiku, barabara ambazo matamanio yangu zipitike wakati wa kiangazi na masika. Na kwenye hili ndugu zangu wa Lwanhima, nataka niwahakikishie, na naongea kwa sura ya userious kidogo, ya kwamba nimezamiria ya kwamba tunakwenda kuijenga Lwanhima kwa barabara za kiwango. Pale itakapohitajika kujengwa lami tutajenga, kama itahitajika barabara ya mawe tutaijenga, na kama itahitajika barabara ya kiwango cha zege tutaijenga. Lakini zile barabara za mtaani, zile ambapo hata kama tunasubiri lami, ni lazima tuhakikishe zinapitika majira yote ya mwaka.
Hii ndiyo Rwanyima ambayo mimi natamani kuijenga kwa kipindi cha miaka 5. Ninafahamu wenzangu wa Rwanyima, zamani huko vijijini huko Usukumani kulikuwa na kawimbo kamoja wazee wa kale na bibi zetu wa kale walikuwa wanaimba kwamba bana Rwanyima mwali mwaruhano wole mwosukumelwa mmiwete chena batoko bane alafu meta nkoleji unkoleji ole nkale omkolela kakono mtokela ehaha wisilo nkoleji oshikongo John Nzilanyingi oko yomkolela kono mvulela Rwanyima oye. Na katika hili tukubaliane, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi nzuri sana. Tunapozungumza leo upande wa sekta ya maji, Rwanyima oye! Rwanyima oye! Tunapozungumza upande wa sekta ya maji, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejenga chanzo kikubwa sana na kipya cha maji pale kwenye kata ya Butimba, chanzo ambacho kimegharimu serikali ya Tanzania pesa takribani bilioni 71. Na niko hapa kuusema ukweli ya kwamba mradi ule umekamilika kwa 100%. Na kama ambavyo mnafahamu, yapata takribani mwezi mmoja na wiki mbili, Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja hapa kuja kuzindua ule mradi. Pamoja na kuwa na huo mradi, nafahamu changamoto ya maji Rwanyima bado ni kubwa sana. Nafahamu na shida kubwa sana ya maji. Nataka niwahakikishie watu wa Rwanyima, pamoja na changamoto mnayoipitia leo, nimepita nimejionea. Mfano kwenye zahanati ya Isebanda, nimeelezwa baada ya kupita hapo ya kwamba haina maji na wanategemea maji ya mvua peke yake. Binafsi imeniumiza sana, kwa sababu wahanga wakubwa ni wakina mama wanaokaa kwenye kata ya Rwanyima. Wanapokwenda kupata huduma ya kujifungua, maana yake kama maji hayapo wanajifungua kwa wakati mgumu sana. Nataka niwaahidi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza na kupitia mpango wa serikali chini ya Wizara ya Maji, baada ya kukamilika kwa chanzo cha maji cha Butimba, tunakwenda kuifanya kazi ya kumbana Wizara ya Maji pamoja na Jiji la Mwanza ili tuhakikishe yale maji yanayotoka kwenye chanzo cha Butimba yanasukumwa yanakuja kwenye tenki letu la Sawa, lakini maeneo ambayo yanahitaji kujengwa miundombinu ya mabomba basi ikatandazwe na ikajengwe ili kila mtaa kwenye mitaa 9 ya wakazi wa Rwanyima wote waweze kupata maji safi na salama. Na kwenye hili nataka niwaambie, tumeelezwa hapa, kila anayesimama anasema tuna umri mdogo. Nataka niwahakikishie hapa na nataka niwaahidi, wakati wa kura za maoni nilipita hapa nikiomba kura, nilisema haiwezekani kila tukija baada ya miaka 5 tunazungumza habari ya maji. Matamanio yangu ni kwamba 2030 ninaporudi hapa kuja kuwashukuru, nisije kuzungumza tena habari ya maji, kwa sababu mitaa yote 9 ya kata ya Rwanyima itakuwa inapata maji safi na salama. Ipigieni makofi mengi sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.